Chakula cha ubongo kingine kupitia hapa, kama wewe ni mama na umezaa na mwanaume na mwanaume amekimbia, amekuacha wewe na watoto, wewe na mtoto, unataabika, uelewi wapi uanzie. Mumeo uwezo anao, uliyezaa naye uwezo wa kumhudumia mtoto na wewe anao, lakini kwa makusudi, chuki zake tu ama walimwengu, hataki kuhudumia mtoto. Iko namna ambavyo unaweza kufanya, namna ambavyo unaweza ukafanya mumeo akarudi, huyo mtu akarudi kumhudumia mwanaye, ama ukafanya ukampatia mikosi ya moja kwa moja, ukamlaani moja kwa moja, kamwe asifanikiwe maishani. Ama kwa hakika nikwambie, ziko namna unafanya na Mungu anasikia kilio chako na Mungu anajibu. Huyo mwanaume atahaha huku na kule, hakika hawezi kutoboa mpaka arudi kwako, muongee, muyazungumze na ahudumie mtoto wake. Lakini siwezi kwenda ndani zaidi, ngoja niishie hapo. Wako baadhi ya kina mama utawapa mbinu na dheni wataitumia kuwaumiza wenzao, hata wakifuatwa kuombwa msamaha hawatakubali, na hapo mimi nitakuwa nimebeba hiyo dhambi. Ila ukiwafuata wataalamu wajuzi wa mambo, iko namna ambavyo utafanya mambo yanakuwa bie bie, hicho kidume kinanyooka. Lakini tuache hayo, lakini nikupe kidogo. Kama ni mama unafanya kazi mahali na huko na mwanao, ama unajishughulisha na mishemishe zako tu barabarani, chukua mikono yako. Naam, hewe mwanamke, chukua mikono yako, ifanye kama unapokea, yani kama unakinga unapokea kitu. Kisha mwambie mtoto wako akutemee mate mikononi mwako, na mwanao atemee mate kwenye mikono yako. Hata kama una watoto wawili watatu, mmoja kati ya hao unaweza ukamwambia akafanya hivyo. Akisha temea mate katika mikono yako, nuia moyoni mwako hitaji ambalo ungependa Mungu akufanyie. Kama wataka pesa ama wataka Mungu akujalie chochote kile, nuia. Kisha hayo mate ya mwanao ambayo amekutupia kwenye mikono, pakaa tu mikononi, na kama ni kazini nenda, kama kwenye biashara nenda, kwenye mishemishe zako nenda. Rudia kufanya hivyo mara kwa mara. Lakini ukishaondoka nyumbani ukaenda kazini, jioni ukiwa unarudi, naam, jioni wakati wa kurudi ama mchana, na hata kama haujafanikiwa, jitahidi kadri uwezavyo mtoto wako huyo umletee zawadi, hata pipi tu ya shilingi 100, alafu mpatie. Kesho rudia tena hivyo hivyo kumwambia kuteme mate. Fanya hivyo, nakupa muda wa wiki tu, utaanza kuona mambo yakienda safi, mambo yakienda bie bie. Kumbuka hii inafanya kazi kwa wanawake tu, kwa wanaume iko namna ambavyo unaweza ukafanya, lakini hii nimewasogezea wanawake tu, maana wako baadhi ya wanawake wanapambana wenyewe, wanahaha wenyewe huku na kule kuchakarika. Lakini pia hiko namna kwa mwanamke unaweza kupata pesa kwa mmeo ambaye ni bahili, mmeo ambaye pesa yake anakwenda kuihesabia msalani, hawezi kuhesabu pesa mbele yako, na hata akitoa pesa mfukoni anaichomoa kinyele kinyele, ama anaichambua kabisa huko huko mbali. Iko namna unaweza ukafanya ukitumia bamia na vitu vingine viwili vitatu, na njia hii hufanya kazi kwa 1000%. Mumeo kama pesa anazo, ama kwa hakika anakwenda kukupatia na unafurahi maisha.